Jukwaa la KTN ikiwa ni awamu ya swala nyeti. Wengi wameingiwa na wasiwasi, wanasema unajua kipindi hiki si kama zamani. Tarehe 1 hivi tunasherehekea, tarehe 2 wanafunzi wanastahili kurudi shuleni. Sasa tutafanya nini? Tujinyime Krismasi ama tuache kuwanunulia nguo au tufanye nini? Ni nini ambacho kinatufanya tufike katika kiwango hicho? Na ndiposa tumekuuliza wewe binafsi ni hitaji lipi la muhimu zaidi kwako msimu huu? Asilimia 51 kufikia sasa mnasema ni akiba ya pesa, yani savings. Asilimia 6 mnasema ni matembezi. Hivyo wengi wenu mmeamua kwamba msimu huu hamtaki kusafiri. Makoha Wanjala atatueleza kwa nini ameenda magharibi. Asilimia 14 mnasema mtaandaa sherehe. Asilimia 29 mnasema la muhimu zaidi ni karo. Tunataka kulijadili hili kabla hata sijasoma kauli zenu. Studioni tuko naye Miriam Mugure ambaye ni mshauri wa fedha kutoka kampuni ya Zimele. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na pia Makoha Wanjala tutaungana naye ambaye ni mhasibu kutoka shirika ama kampuni ya Icepark, tutakuwa tukiungana naye akiwa Kakamega muda usio mrefu.
Asante.
Mugure, asilimia 51 wamesema kwamba lao la muhimu ni akiba ya pesa. Ni kwamba Wakenya sasa wamerevuka na ni jambo ambalo labda unapoangalia kama mshauri wa fedha linatimizwa.
Unapatanga ni wachache sana wanatimizanga. Unapata Christmas ikikaribia kuna vitu mingi watu wanataka kufanya. Kuna watu wenye wako Nairobi wanataka kwenda mashambani, kuna wenye wako Nairobi pia wanataka kukuwa na wale extended family. So unapatanga wachache sana ndio wanatilianga hiyo jambo maanani, ati kwamba nataka kuweka ama nataka kuweka kuwa na tunaita savings ama savings plan. So unapatanga January ikifika, school fees ndio hiyo, unapata umetumia pesa sana msimu wa Christmas juu kuna mistake moja tunafanyanga, unapata throughout kwa mwaka ama mwaka ikianza, unapata tunasema tutaanza kusave. Unapata January imeisha, February imeisha, mwaka imefika katikati, hakuna pesa umeweka. Ilhali inafaa kama unajua Christmas unajuanga inakujanga mara moja kwa mwaka, so unafaa ukuwe na ile tunaita budget. Unajua Christmas nataka labda kupeleka familia yangu mahali fulani, ama hata kama siwapeleki, mahitaji yenye itakuwa hiyo period, acha niseme hivyo, nafaa nikuwe na pesa yenye siguzi mshahara yangu ama pesa zenye zingine kwenye ama pesa za biashara zenye zinaingia kutoka kwa biashara. So unapatanga tunasemanga ukianza mapema after maybe umelipa hiyo school fees, uanze tuseme February, useme uko unaweka probably kitu hata 2,000 ama 3,000 kila mwezi, unapata by the time December inafika uko na pesa, tuseme kama ulikuwa unahitaji kitu kama 60,000, probably uko na 50,000. So unapata hata kama kuna pesa utaongezea ni kiwango cha chini sana kuliko ule mtu tu anangoja tu Christmas ifike ndio huyo mshahara, juu tunalipangwa mapema, wenye wameajiriwa wanalipwa mapema. Unapata sasa hiyo mshahara yako, hiyo check yako ndio unaenda ndio unanunulia watoto nguo, ndio unafanya shopping, as in, ndio inasimamia kila kitu kwa hiyo nyumba. Alafu ni jambo la muhimu, unapata saa zile watoto wako nyumbani, kuna mistake tunafanyanga, unapata tukibudget huwa hatuhusishi watoto. Unapata nyinyi probably wewe na bwanako ndio mnaketi mnakuja na hiyo budget, but ni vyema unapata saa zile mnatengeneza hiyo budget, wacha hata watoto wakue ili wajue, unajua wanaona tunafanya kazi, so wanajua mami dadi hawezi kosa pesa. But saa zile mmeketi na wao unawaonyesha hizi pesa ndio zinaingianga kila mwezi ama zikiwa zimeshikana, hizi pesa zinaenda kwa jambo hili, hizi zingine zinaenda kwa jambo hili, zingine zinaenda kwa jambo hili. So unapata saa zile sasa mkiwa as a family mkiketi mtengeneze hiyo budget, hata mkienda supermarket ama muende pahali pengine, unapata hiyo urge ya impulse ama impulse buying ama ile impulse ya kununua vitu haitakuwa juu umeambia watoto hizi pesa tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu jambo lingine unapatanga tunafanyanga ni unapata tukienda mahali kama supermarket hatunanga ile list. So unaingia tu, mnaingia na watoto ama mkiwa familia, kila mtu anachukua kila kitu. As in, by the time mnafika kwa nyumba mnapata kitu asilimia 50 ni vitu hamkuwa mnastahili ama ziko tu kwa nyumba. So unapata mkiingia na hiyo shopping list, unachukua tu vitu zenye mnahitaji. Alafu kitu ingine unapata siku hizi si lazima ubebe cash. So unapatanga tu ni ukifika pale tu kwa kashia umepeana kadi, imetolewa hapo. Sasa hauna hiyo uchungu juu sasa unakujanga kujua kwani pesa nilitumiaje. Ile time utaenda utolewe hiyo statement kwa bank, sasa ndio unashindwa, ai, niliingia kwa hii supermarket nikanunua, nikanunua, nikanunua. So tunafaa kama ni budget ya Christmas, kama ni shopping, ingia kuwa na shopping list. Kama ni watoto, si ati lazima akienda aone kitu mzuri, gari anataka ati anunuliwe anunulie, hapana. So ni tunastahili, especially watoto ndio wanafanyanga sisi kama wazazi tunatumia pesa. So tunastahili tuwaonyeshe hata kama pesa ziko, kuna venye zinafaa zikuwe zinatumiwa.
Naam, hebu tumshirikishe pia mwenzako ambaye ni mhasibu Makoha Wanjala, yuko katika kaunti ya Kakamega afisini mwetu.
Yes.
Makoha, wewe ni mmoja ambao wameenda mashambani na vile ambavyo nimesoma zile takwimu, 6% pekee ndio wanasema kwamba watashiriki matembezi msimu huu wa Krismasi. Je, ina maana kwamba tunapoenda mashambani ndio tunatumia pesa nyingi zaidi au ndio tunatumia pesa kwa kiwango kidogo zaidi, au ni vipi ambavyo tunaweza kusherehekea Krismasi na jamaa pasina kuwepo na matumizi mengi au pasina sisi kujinyima?
Mwanzo Zubeida, niseme kwamba Krismasi sio ajali. Wakenya tukubaliane kwamba tulijua mwanzo mwanzo kwamba tuna miezi 11, mwezi wa 12 utafika, na nikubaliane na mwenzangu kwamba inapaswa watu wawe na ratiba, wawe na mpango, wawe na bajeti. Kama inakuhitaji uweke kiwango kidogo cha pesa mahali fulani, ndiposa Krismasi ikifika uweze kusherehekea na jamii yako. Kama jamii yako iko kule Nairobi ni sawa, kama jamii yako iko mashambani kama mimi vile ambavyo nimekuja, hivyo pia ni sawa. Lakini tusiwatishe Wakenya wakose kusherehekea tukiwaambia kwamba Januari itakuwa ngumu. Nafikiri umri wangu ni karibu miaka takriban 37. Nimeziona Januari 37, sasa hii ya 38 sioni kama itanishtua. Na pia hapo mwenzangu amesema kwamba pengine kuna msukumo wa watoto ambao wanafanya tunatumia fedha kwa njia ambayo pengine hatujapangia ama hatujatarajia. Na hili ni tatizo la wazazi wa kisasa. Sidhani kama mimi wakati nilipokuwa nakuwa nienze nishiriki na safari na mzazi wangu niweze kukwamilia kitu niseme kwamba nitanunuliwa kitu fulani kwa nguvu. Hapo ungepata ni kama ni mjeledi mara moja, alafu unarejeshwa, unaambiwa nafasi yako katika jamii ni hiyo inayofaa. Kwa hivyo sasa wazazi pia wasiwe na msukumo ambao sio wa kiwango chao, kwa sababu tunaona katika mahali ambapo watu wanaishi kuna wengine wanajipima na majirani wao, kwa sababu mtoto wa jirani anaponunuliwa baiskeli, wewe pia unajisukuma uende ununue baiskeli na hujui kwamba jirani huyo pesa anazitoa wapi. Kwa hivyo watu waishi maisha ya mpango. Lakini mimi nazidi kusisitiza kwamba watu wasijiondoe kwenye sherehe. Sherehe ni muhimu. Tumechapa kazi miezi 11, mwezi wa 12 chukua likizo. Kama ni Mombasa, kama ni mashambani, hata kama ni Nairobi, enda kwenye hoteli la kifahari uweze kujipumzisha na ujipigia pole. Zubeida.
Lakini wengi wanalalamika Makoha, wanasema kwamba mwaka huu umekuwa mgumu sana, ndiposa wengi wao wanaamua kwamba heri wajinyime kwa sababu hakuna pesa. Wengi wao wanaangalia Januari. Kuna yule mmoja ambaye tumeona akisema kwamba tusipochunga itakuwa Januari ile, sasa unaumia kwa sababu hauwezi kumudu baadhi ya gharama ambazo zinakuja mwezi wa Januari. Ni vipi basi ambavyo mtu anaweza kupangilia zile pesa kidogo alizonazo, kwa sababu wengi biashara zimetatizika kutokana na msisimko wa kisiasa ambao umekuwepo. Ni vipi ambavyo unaweka mpangilio pasina kujinyima sana, kwa sababu unapoona 6% wamesema wao hawana nia ya kusafiri, inakuonyesha kwamba wengi wao wanahofia kwamba heri nijinyime lakini niwe na hifadhi ya pesa kabla ya Januari.
Sawa kabisa Zubeida, umenena vyema pale, lakini niseme watu wako katika misimu tofauti tofauti katika maisha yao. Kama jamii yako ina watoto wadogo ambao wanaelekea shuleni huu mwezi wa Januari, inakubidi kama mzazi uwajibike, ujue kwamba katika mipango yangu itanibidi niweze kulipa karo ya shule mwanzo. Kama wewe umri wako pengine umesonga kidogo, wewe na mke wako mmefikisha miaka 60, miaka 70 kuelekea mbele, ni umri wenu wa kujibarizi, kwa sababu sasa ile Mlikuwa mnajiwekea, mnaweza enda kwenye likizo mkajipumzisha. Kwa hivyo niseme mahitaji inalingana pia na umri wa kifamilia. Kama familia ni changa, mahitaji yako huenda yakawa ni moja, mbili, tatu. Unapozidi kukomaa, mahitaji yako pia yanakuwa tofauti. Lakini niseme pia tuache kuishi maisha ya kiajali. Kwa sababu kama mtoto amefanya mtihani wa darasa la 8, kwa kweli umejua tangu atokee darasa la kwanza mpaka darasa la 7, baadaye akafanya darasa la 8, amehitimu. Unajua kabisa kabisa kwamba ataenda form 1 mwaka ujao. Kwa nini inakuwa ni kama ni kitu cha kushtukia? Hivyo ndio nasema kama mdadisi, nasema kwamba tatizo tulilonalo katika jamhuri yetu, na sio tu masuala ya Krismasi, ni masuala mengi tunayafanya kama ajali. Hatujipi muda unaofaa kujipangia masuala yetu, ndiposa maneno yaweze kwenda kwa mwendo wa aste aste.
Turudi kwako Mugure, umesikiza mwenzako vile ambavyo amesema watu wasijinyime kwa sababu si eti ni ajali, tulijua kwamba Christmas itafika. Lakini nitarejelea hili swala, wengi kulingana na zile jumbe naona wanasema kwamba kipindi kizima kimekuwa kigumu, mwaka huu mambo hayajakuwa sawa, biashara nyingi zimetatizika, wengi wamepoteza ajira na maswala kama hayo. Ndio kuna wengine ambao wameteleza, tuseme mtu hakujipanga, ambaye ameshtukia sasa, Christmas imefika nahitajika kufanya hivi, afanye nini?
Sasa unapata wenye sasa Christmas tu imewapata tu, unajua ni ile tu unashtukia, huwezi jinyima. Na kama especially uko na watoto, unajua pia watoto wako na mahitaji na wanaangalia watoto wa jirani, wanaona fulani fulani amenunuliwa kitu. Sasa venye tu naweza waambia ni hata kama huku umejipanga, kwa hiyo mshahara yako kidogo tu, unajua huwezi kaa useme ati tutakula ugali tu juu enyewe wakati umekuwa mgumu na sina pesa, huwezi sema hivyo.
Mm.
So inabidi kwa hiyo mshahara yako, ama kama we ni mfanyabiashara, unapata kwa zile pesa zako ama zile savings umeingiza, unaweza toa tu asilimia kidogo, ile tu haitakuwa exaggerated, ile tu kidogo tu unapata, badala ya venye unapatanga most of the time tunatokanga kama familia, badala ya kupika tumetoka tumeenda nje, tunakula nje.
Mm.
So unapatanga mkikula nje bill ndio hiyo, alafu unajua ukiwa na watoto pale unapata huwezi waambia ukikula hii ni hivyo.
Mm.
So utapata amekula, anataka kukunywa, anataka kufanya kitu ingine. So badala ya kwenda nje ama kwenda kwa hizo mahoteli ama nini, nunua vitu kwa nyumba, pika na watoto wako. Kama ni nguo, usiende kutafuta kwa hizi tunazitanga malls.
Mm.
Enda kwa kuna nguo kwenye unaweza pata hizo nguo kwa bei rahisi, unapata tu the same same nguo. Kuna mahali utazipata na 3,000, kuna mahali pengine utazipata na 1,000 ama 1,500.
Mm.
So ukijiangalia hivyo unaona, enda huko wanunulie, bora tu wakuwe na vitu mpya.
Mm.
Alafu sasa hiyo unapatanga sasa mkipika nyumbani unapata unatumia fedha kidogo kuliko venye mnaweza enda kama uko na watoto wawili, watatu, wanne, unapata budget itaenda juu juu, mtaenda huko mkule 5,000, 10,000, na probably venye mungekuja mpike kwa nyumba hata hiyo 5,000 haingeisha.
Mm. Mm.
So unapata ni vyema, unapata hata kama hauku umejipanga tu, Christmas imekupata tu hivyo, nishasema usijinyime, usijinyime.
Usijinyime. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo sasa tuseme mtu anaandaa orodha yake ya mambo ambayo ni muhimu, jinsi ambavyo tumewauliza ni mambo gani kwao ni ya muhimu. Kwa hivyo kama mshauri wa masuala ya fedha, niko na laki yangu moja au shilingi 20,000, nastahili kuipanga vipi? Ni vipi ambavyo naweza, nitatumia jina la kimombo, kuprioritize vitu ambavyo ni muhimu zaidi bila kujinyima au kuwanyima jamaa zangu, au pia nipate kufurahia. Lipi ambalo linastahili kuja la kwanza kwenye orodha na la mwisho kwenye orodha?
So unapata kama watoto wako shule, school fees ndio inakuja ikiwa priority. Unajua huwezi January haiwezi fika alafu watoto wanataka kurudi shule na una pesa.
Mm.
So kama uko na watoto, school fees inafaa ikuwe pale. Alafu unapata kuna rent pia.
Mm.
Unajua hata kama ni msimu wa Christmas tu, landlord tu ako pale anakungoja. Yeye hajui kama kulikuwa na wakati mgumu, nyumba ni lazima ulipe.
Mm. Mm.
So unapata hizo vitu, school fees, rent, alafu unapata unakuja sasa kwa hizi mahitaji zingine za tunaziita insurance ama Ili kujikinga in case uko na ugonjwa imeingia kwa familia. Si unaanza sasa kukimbia hapa na pale, umeanza kutafuta pesa ama mwenye kukopesha pesa. So unafaa ukuwe na ile tunaitanga emergency saving yenye kila mwezi kunafaa ukuwe unaweka kitu kidogo ili jambo kama hilo likitokea, unajua kuna mahali nitatoa hizo pesa.
Mm.
Juu si kila mtu anaweza afford ile tunaitaga insurance cover.
Mm.
Si kila mtu, but kama hawezi, at least tia bidii. Hata kama niyo 1,000 ama 2,000, juu ugonjwa ikujangi kila siku. Unaweza hata ziweka kwa mwaka mzima na hujazitumia.
Mm.
So ningeomba ama ni washauri ukuwe na hiyo pesa umejiwekea mahali. In case kitu kama hiyo itokee, unajua kwenye utatoa hizo pesa.
Mm.
Alafu kitu ingine unapatanga watu wameajiriwa ama sisi juu ya society, unapata juu wewe ni rafiki yangu na naishi mahali fulani, hata kama pesa zenye napata haziniruhusi as in, nikae kwa hiyo environment.
Mm. Mm.
Unapatanga natakanga ati kama mwenzangu anakaa kwa nyumba 10,000, hata mi nataka nikae kwa nyumba 10,000. So unapatanga ni kama competition. Kama unajipima tu, unaona pesa zenye unaingiza, kama ni hizo 10,000 zinaingia, mbona usiende utafute nyumba ya 5,000, alafu hizi 5,000 zingine ujue venye utafanya. So tunafaa tunaangalia pia, tusikue ati hiyo pressure ya maybe au marafiki inatufanya tunaishi paycheck after paycheck. Hakuna kitu unaweza save.
Mm.
Unapatanga mshahara ikiingia, unangoja hii ingine. Sasa hata kitu ikitoka hapo katikati, sasa umeanza kukimbia, umejazana na madeni kila mahali.
Naam, na tulikuwa tumeuliza, je, hitaji lako ni lipi muhimu zaidi msimu huu? 51% mnasema ni akiba ya pesa, 6% mnasema matembezi, 14% sherehe, 29% mnasema ni karo. Francis Wachira ukiwa Baricho, Kirinyaga, unasema kwamba hitaji langu ni kupata kazi. Oduke Harie unasema pesa na muda. Jacob Abere Matlala unasema la muhimu ni karo za shule. Ikumbukwe kwamba siasa imeathiri matumizi yangu, na mwisho naona hili litatatiza sisi hadi mwezi wa sitambui 2018. Huo ni mwezi upi, Jacob? Solomon Gatobu unasema mimi nawafikiria vijana wangu wawili, mmoja anaenda darasa la 7 na mwingine la kwanza. Lazima niwatafutie karo kabla shule zifunguliwe. Unatueleza unatazama ukiwa Maua, kaunti ya Meru. Shukran sana. Otiso Paul anasema langu la muhimu zaidi ni karo. Januari ndio hiyo yuko karibu kufika. Kwa hivyo hilo ndilo nalitilia muhimu zaidi. Nisome ya mwisho, Abraham CTNA unasema mimi maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya hali ya uchumi yangu. Nitatumia kidogo kwa sherehe na kidogo kusafiri na jamii yangu nyumbani baada ya sherehe ili niruke mwaka kule. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Narok. Nitasoma kauli zaidi muda usio mrefu, usiende mbali.